Ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari wa 13. Hebu nenda pale nisomee. 14:13. Nisomee mahali hapo. Paulo, sikiliza neno la Bwana linasema.
Ufunuo Yohana sura ya 14 mstari wa 13.
Aha.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Yohana anasema nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam,
andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao,
asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao,
kwa kuwa matendo yao
kwa kuwa matendo yao.
yafuatana nao.
Asante. Roho anasema naam, asema Roho. Wewe ukapumzike wapi? Kwenye roho ya nani? Uliua kwa sababu ya mume wa mtu, umekufa na hirizi, ukapumzike kwa nani? Mbingu ya maboksi ya makaratasi. Na Biblia inasema kitabu kitakachofunuliwa cha matendo ya nini? Ni kitabu cha matendo. Kuna wazi, Biblia inasema iko wazi, imeweka, mtafute mtumikie Bwana Mungu wako siku za nini? Kabla hazijaja siku. Sasa wewe umeshazeeka, ujana umekukunguta wewe, uzee umekwenda, mvinywi, meno yameisha, huwezi ukahubiri, ni ng'ong'ongo. Usubiri, niombeeni nikapumzike mbinguni. Mbingu ya nani? Ya nani hiyo mbingu? Ya nani hiyo mbingu ya nani? Kwa hiyo Mungu atakuwa anajipinga. Maana Biblia inasema nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika nani? Katika Bwana, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu, kwa kuwa matendo yao yanafuatana. Ukisoma Ufunuo tena inasema vitabu vilifunuliwa vya matendo na kila kitabu cha uzima, kila mtu akahukumiwa kulingana na matendo. Unajua kanisa la leo, mimi nawaambia siwezi kukuhubiria kweli nikakwambia kwamba wewe ni mtakatifu wakati ukweli wako ni muasi na ni mwovu. Yaani wewe najua ni kapyapya kwenye miji za watu, najua ni mbea kwenye miji za watu, halafu leo nikwambie kwamba unajua wewe mbinguni unaenda na huo umbea na yote kidomodomo chako mpelekee nani? Wamekwambia mbinguni kutakuwepo na waombea. Fanya kazi ili uvune, kwa kuwa apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Maana Biblia inasema yeye apandaye ubaya, katika ule ubaya atavuna uharibifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakachomwa kwa sababu ya dhambi zao kuzidi, wakaangamia kwa sababu ya maovu yao. Leo kanisa linaangamia kwa sababu ya dhambi. Tunafunika. Pokea, pokea favor, favor. Mungu amekufeva, amekufeva wapi? Pokea mume mwema na uliwe nao, unajua una wangapi wewe? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza watu wa Mungu, Mungu hazihakiwi wala hadanganyiki. Iko siku mbaya inakuja, iko siku mbaya inakuja mbele zako. Biblia inasema mtumikie Bwana Mungu wako siku za ujana wako, kabla siku mbaya haijaja. Matendo maovu unayoyafanya, Biblia Vinasema unayafanya, ninanyamaza, nawe unaona kama vile tunalingana, lakini nakuhakikishia Mungu anasema atakuadhibu yote ameweka mbele ya nini? Mbele ya uso wako. Wazee wetu walihubiri, walikwambia, wazazi wetu walihubiri, na sisi leo tunawaambia uache dhambi ili Sodoma na Gomora isikukumbe, uokolewe kama Lutu, uishi katika amani, tafute Mungu, tumika katika kazi na nafasi Mungu aliyokupa, ili siku moja umuone Mungu. Mungu wa mbingu na nchi awabariki.